Salaam.
Mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara timu ya Yanga wameongeza kasi ya kuwania kilele cha ligi hiyo mara baada ya kupata ushindi mnono wa bao 3-1 dhidi ya Kagera Sugar. Katika mchezo huo uliochezwa kwenye uwanja wa Taifa, Kagera Sugar ndio waliokuwa wa kwanza kupata bao kupitia kwa Mbaraka Yusuf na Yanga wakasawazisha kupitia kwa mshambuliaji wao Mzimbabwe Donald Ngoma. Magoli mengine ya Yanga yalifungwa na Hamisi Tambwe na mlinzi wa kushoto Haji Mwinyi akafunga goli la tatu kwa kichwa ikiwa ndio goli lake la kwanza kwenye ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu. Katika mchezo huo Yanga imeendeleza mkosi wa kukosa penalti ambapo mlinzi Kelvin Yondani alikosa penalti hiyo ambayo ilitokana na mshambuliaji Donald Ngoma kuangushwa kwenye eneo la hatari. Huko jijini Mwanza, wanakisha mapanda Toto Africa wamelazimishwa sare ya bao 1-1 na Azam FC. Katika mchezo huo uliochezwa kwenye mvua kubwa, Azam FC walikuwa wa kwanza kupata bao kupitia kwa nahodha wake John Bocco na Toto Africa wakasawazisha bao hilo kupitia kwa Waziri Junior aliyemzidi ujanja mlinzi Aggrey Morris. Katika michezo mingine, Stand United imeilaza Mgambo JKT ya Tanga kwa bao 2-0. Ndanda AFC ya Mtwara wakiwa nyumbani kwenye dimba la Nangwanda Sijaona wametoka sare ya bila kufungana na Tanzania Prisons ya Mbeya na JKT Ruvu ikaifunga African Sports kwa bao 1-0.